Ujumbe wa kidiplomasia wa Uturuki unatarajiwa kutembelea Washington kesho ili kupunguza mivutano baina yake na Marekani. Wachambuzi wa mambo wanadai kuongezeka kwa mivutano baina ya nchi hizo mbili kunatishia kuzusha mzozo wa kifedha Uturuki. Miongoni mwa ajenda za kesho ni mjadala kuhusu mchungaji wa Marekani anayeshikiliwa jela huko Uturuki. Indonesia bado inaendelea kuomboleza janga kubwa la tetemeko la ardhi lililotokea Jumapili na kuua takriban watu 131 katika visiwa maarufu nchini humo. Msemaji wa shirika linaloshughulikia majanga nchini humo, Sutopo Nugroho, alitangaza idadi mpya jana Jumatano. Idadi hiyo imeongezeka wakati jopo la uokozi likiendelea kutafuta watu katika maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko hilo la ukubwa wa kipimo cha Richter 6.9. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umesema una wasiwasi kuhusu mahali alipo profesa wa zamani mstaafu wa China Sun Wenguang ambaye hajasikika tangu alipokamatwa wakati wa mahojiano ya moja kwa moja na VOA. Profesa Sun aliingiliwa na polisi baada ya kujibu maswali kuhusu barua ya wazi aliyoandika kwa rais wa China Xi Jinping akikosoa msaada wa China katika bara la Afrika wakati ambapo kuna watu wengi wanaishi katika umaskini mkubwa China. Na mwanaume mmoja kutoka jimbo la Kansas aliyefyatua risasi ndani ya mgahawa mmoja na kumuua mhamiaji wa India na kujeruhi wengine wawili atatumikia kifungo maisha jela kwa kile ambacho waendesha mashtaka wanasema ilikuwa ni uhalifu wa chuki.